Hii hapa ni Lokoma TV na sisi bado tupo hapa kwenye makao makuu ya nchi ya Tanzania, hapa ni Dodoma, na leo tupo kwenye tukio la kikao cha kikatiba cha waigizaji kutoka Tanzania. Hapa tutakutana na waigizaji wengi sana, tutawauliza nini dhumuni lao la kufika mahali hapa, tutajua vitu vingi. Cha kufanya, subscribe katika YouTube channel yetu hapo ili kuwa wa kwanza kupata matukio yote ambayo tutakuwa tunayarekodi hapa. Na kama ninavyoona hapa, wasanii mbalimbali wanaanza kuingia na hii ni red carpet itaongozwa na mimi Teresia Patrick, unaweza kaniita Nana, mpaka hapo tutakapofika tamati hapa. Naona waigizaji mbalimbali wanaingia. Umependeza kabisa. Leo mambo yanaenda kuwa bulbul. Habari yako?
Salama, mambo vipi?
Poa. Kwa majina naitwa nani na jina la kisanaa?
Mimi kwa majina naitwa Angel Kidoti, ndio jina langu la kisanaa, nikiwa nimetokea kutokea mkoa wa Njombe.
Oh, so umetoka mkoa wa Njombe kwa ajili ya kikao hiki. Unadhani kikao hiki kina umuhimu gani kwa wewe kama mwigizaji?
Ni kikao ambacho kina maana kubwa sana na umuhimu, na ndio maana tupo hapa. Unajua ukiwa mbali unashindwa namna ya kuchangia mawazo yako. Lakini ukiwepo hapa kuna vitu unachangia na unasikilizwa, kwa hiyo unajua namna ya kufanya.
Safi sana. Okay, asante. Nenda ukaenjoy. Naona watu wanazidi kufika hapa. Karibu. Habari yako?
Nzuri, mambo.
Poa. Unaitwa nani na majina yako ya kisanaa?
Mimi naitwa Hawa Salum, lakini jina langu la kisanaa naitwa Nairati. Mimi natokea mkoani Morogoro na pia ni mhasibu kwa mkoa wa Morogoro kwa wasanii wa waigizaji Tanzania ya.
So, kwa umetoka Morogoro kwa ajili ya kuja kuhudhuria hiki kikao. Hii inamaanisha kwamba kikao hiki kina faida sana. Kwa watu ambao hawaelewi dhumuni au namna ya kikao hiki, wewe unakielezea vipi?
Wasioelewa nafikiri wangefika, wangejua na wangepata faida kubwa sana. Kwa sababu kikao hiki kina umuhimu mkubwa sana kwetu sisi wasanii, kwa ajili ya kutetea maslahi yetu, lakini kwa ajili ya kuitengeneza katiba yetu nzuri ya Chama cha Waigizaji Tanzania. Kwa hiyo kina manufaa makubwa sana kwetu. Yeah.
Haya, asante sana. Nenda ukaenjoy. Kwa hiyo leo tutakutana na wasanii mbalimbali. Na tukisema wasanii hatumaanishi wanaotoka tu Dar es Salaam au hapa hapa Dodoma, hapana. Kuna wengine wanatoka Njombe kama tulivyoona, kuna wengine wanatoka Morogoro. Kwa hiyo leo tutashuhudia wasanii wengi sana na kuhusiana na hiki kikao chao cha katiba, na tutajua jinsi watakavyoingia na hata watakavyotoka, tutajua wamepata faida gani na vitu gani wamejifunza, ili mashabiki zao ambao mnaangalia sasa hivi Lokoma TV mpate kujua vitu vingi kuhusiana na wasanii ambao mnawaangalia kila siku.